Nakwambia kweli, siku moja utakumbuka haya maneno, utakumbuka haya maneno kwamba kuna mchungaji aliwahi nifundisha hivi. Unafikiri dini inasaidia? Dini haisaidii. Tusimame kwenye zamu yetu kwenye kuhubiri kweli ya neno la Mungu. Amen. Watu watabadilika. Tukianza kuulizana hapa, kuna wengine hapa tulikuwa wadokozi. Baada ya kusikia injili tunaendelea na ulokozi. Kuna wengine hapa tulikuwa ni wazinzi. Baada ya kusikia injili tunaendelea na uzinzi na uasherati. Ndio kazi. Wachungaji wote, watumishi wa Mungu wote, tukisimama imara, tukatumia kitabu hiki, Biblia hii, tukaanza kuhubiri injili, tukatumia nguvu zetu zote kama tunavyozitumia kwenye siasa na kuanza kuhubiri watu, tunaenda viwanjani. Leo injili imekufa, mikutano ya jangwani haipo leo. Wazungu walikuwa wanatokea kila mwaka Big November, leo imekufa. Kila mwaka kulikuwa na mikutano ya jangwani. Hakuna mikutano ya injili. Zimebaki tu siasa siasa na uporojo porojo za kipuuzi za kijinga. Sasa wanasema haki. Wewe unamtendea haki Yesu? Mchungaji, tunaodai haki itendeke. Tunamtendea haki Yesu, tunahubiri injili watu waokoke. Tunatenga bajeti yetu ya kuhubiri injili kwa mwaka. Tumewachia tu wahuni wanatembea kwenye mitandao, tumewachia kwenye TV wanahubiri vitu vya ajabu ya kipuzi. Watumishi wa Mungu wa kweli wamekaa kimya na mihela yao. Hapo nadai haki. Haki gani? Wewe umemtendea haki Yesu? Yesu anasema chakula changu ndio hiki, kahubiri injili, kwa maana muda wangu ni mfupi. Amen, Jose. Paulo mtume anasema injili ninayohubiri si ya namna ya kibinadamu mnayoisikia. Si ya namna ya kibinadamu. Mwanadamu hawezi kuhubiri injili. Mwanadamu mwenye hisia, mwenye kutaka gari, mwenye kutaka kujenga, mwenye kutaka maisha mazuri, angetaka watu wajae, hubiri injili laini, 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 ajaze watu. Ndio watu walio kwenye mashindano ya kujaza watu. Haitatusaidia kitu chochote, hata tujae hapa, tujae wengine huko nje, tuvunje hapa, tujae kote hapa, kama hao watu wote hawajakaa kwenye kweli ya Yesu, ni kazi bure. Hizo sadaka zitawatokea puani wachungaji. Ndio maana unasikia mchungaji anasema mtu akimtongoza mshirika, binti, mwanamke, ukikataa, ukimkatalia mchungaji, wewe utalaaniwa. Utapata laana. Kama ni binti hautakuja kuolewa tena. Yaani huyu naye na lenyewe linajiita ni chungaji hilo. Hilo ni chungaji. Yaani mpaka mchungaji aanze kumtongoza mshirika, ni chungaji hilo? Biblia inasema wana wa Mungu, laana isiyo na sababu haipati mtu. Kwa hiyo yani binti amenikataa, hapo natamka maneno ya laana, hapo ikampata, basi itakuwa ni mchawi. Haiko laana ya namna hiyo. Biblia inasema, maandiko yanasema watu wa Mungu katika Waebrania, hamjapambana na dhambi hata kumwaga damu. Maana lazima tufike hatua ya kupambana na dhambi mpaka kumwaga damu. Tusikubali kufanya dhambi. Mchungaji anakutongoza, oh, usije kumkatalia, maana ni mamlaka. Mamlaka gani hiyo ya kuzimu? Amen, Jose. Hiyo ni mamlaka ya kuzimu. Na kama tulivyopewa mamlaka tunaishusha katika jina la Yesu. Wewe na mchungaji, mimi nakutongoza. Hapo unakaa hapo hapo. Unabaki unamsikiliza huyo mchungaji. Hivi wewe kwani unataka kwenda mbinguni? Unazo kweli kichwani kweli? Au kichwa kimejaa uji tupu? Sasa naenda kanisani. Mchungaji huyo anakutongoza.
Mchungaji unamwona usoni tu ni mwanadamu, lakini ndani yake ni shetani wa miguu 30 na mapembe yake. Kimbia mwanangu, kimbia. Usicheze na nyani, atakumalizia mahindi. Chezeni na dhambi. Mchungaji wangu, nabii huyu, haya. Huyu ni wakala wa shetani. Mchungaji wa wapi? Mchungaji wa shetani huyu. Katalie tena, ikiwezekana tangaze kabisa. Amen. Wewe mbona umehama? Mbona umehama? Kama ni kweli, mwambie kabisa mimi nimehama kwa sababu pale ni dini. Mchungaji ananitongoza, nimeona nikimbie, nataka kwenda mbinguni. Si Mungu anasema tukimbie mahali penye sanamu?
Ndio.
Ikimbieni ibada ya sanamu. Na mchungaji mzinzi tunamkimbia. Nabii mzinzi tunakimbia. Mtume na mzinzi tunamkimbia. Hatufai. Sema amen watu wa Mungu. Sema amen. Sema amen Jose. Fuatilia somo tulilojifunza Jumapili. Tujifunza kwa kina na kwa mapana kuhusiana na uzinzi, madhara ya uzinzi, ubaya wa uzinzi. Sasa kanisa linanuka uzinzi. Sio dhambi tena. Ni kitu cha kawaida ndani ya kanisa la Mungu sasa hivi. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Jose.
Amen.
Yes. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo nayohubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikupokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu. Amen. Bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana nimesikia habari ya mwenendo wenu. Mmesikia habari ya mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Alipokuwa kwenye dini yake ya zamani alikuwa na tabia gani jamani? Paulo alikuwa na tabia gani? Alikuwa na tabia gani? Paulo alikuwa muuaji. Ndio anasema mmesikia habari ya mwenendo wangu katika dini ya zamani. Manake alishakwisha kuiacha dini yake ya zamani. Hayupo tena kwenye dini yake ya zamani. Aliondoka. Amen. Amen, Jose. Amen, Jose. Kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu, nami naliendelea katika dini. Ni mzinzi anaendelea katika dini. Hiyo ndio maana ya dini. Amen. Hakuna hofu yoyote. Ni mwasherati anaendelea na dini. Ni mshirikina anaendelea na dini. Anatoa mimba anaendelea na dini. Anaua anaendelea na dini. Ni mtekaji anateka watu anaendelea na dini. Anapoteza watu anaendelea na dini. Ukimwona kwa nje ni mtakatifu, hakuna mtu kama yeye. Ukiona jinsi mambo anayofanya unaweza kusema hakuna mtakatifu kama huyu. Paulo mtume alikuwa hivyo. Niliua si kanisa la Mungu, lakini niliendelea na dini yangu. Niliua watu wa Mungu, kanisa, watakatifu, niliendelea na dini yangu. Nilitukana, niliudhi, niliendelea na dini yangu. Dini, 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 dini. Amen. Ndio maana unapoambiwa wewe dini gani? Mwambie mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Mimi ni mfuasi wa Kristo. Amen.
Amen.
Sisi hatuna dini inayoitwa Kristo, ya Kikristo. Hatuna dini ya namna hiyo. Tuko moja wana wa Mungu.
Amen.
Tuko moja wana wa Mungu.
Amina.
Anasema Paulo, katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi, anasema nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio wa elimu zangu, yani watu wa umri wake, katika kabila yangu. Nikajitahidi, tuseme nikajitahidi,
Nikajitahidi.
nikajitahidi.
Nikajitahidi sana.
Amen. Nikajitahidi, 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 nikajitahidi sana.
Sana. Sana. Sana.
Alafu